Uhali gani mtazamaji wa Nje ya Box TV, hizi ni updates. Langu jina ni Christina Mbaluku na tukianza na Kenya. Kenya imepoteza ufadhili wa shilingi bilioni 30.9 kutoka katika shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kwa kufuatia uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada yote ya shirika hilo kote duniani. Hatua hii imeathiri sekta mbalimbali nchini Kenya ikiwemo afya, elimu na utafiti, ambapo taasisi nyingi zilitegemea ufadhili huu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali.
We are working, we are coming up with interventions, we are meeting, we have been able to map out the US government programs within the country, and what we are doing is looking at interventions to come up with if there's need for treasury. But again, this highlights repeatedly the importance of social health authority, sustainable health financing using domestic resources. We cannot always be dependent on partners. We can't always
Kwa mfano, Chuo Kikuu cha Nairobi kilipokea shilingi bilioni 1.2 kutoka USAID mwaka 2024 na Chuo Kikuu cha Moi kupokea shilingi milioni 589. Aidha, wafanyakazi 269 wa shirika la USAID nchini Kenya kupoteza kazi kutokana na kusitishwa kwa shughuli za shirika hilo. Serikali ya Kenya inafanya juhudi za kutafuta vyanzo vingine vya ufadhili ili kuendeleza miradi mbalimbali na muhimu ya maendeleo na kupunguza athari kupoteza na kupata msaada kwa matatizo hayo.
Using domestic resources. We cannot always be dependent on partners. We can't always be dependent on external factors to fund our health systems.
Langu jina ni Christina Mbaluku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali pindi tutakapoachia.